Aya, asanteni sana. Tafadhali tunaweza keti chini. Thank you very much. Naona kuna wananchi wamekaa mbali kule, wakuja hapa karibu jameni. Wale wananchi wako mbali kule wakuja hapa karibu. Wale wako nje huko waruhusiwe wakuja hapa karibu ndio tuonane kwa macho. Askofu wetu Daktari Njuguna, maaskofu wale wengine wote, mama wetu Mama Charity, familia ya mzee wetu Mzee Patrick Ntoainaba ama Ntoanaiba, na watu wa hapa Meru na Igembe, hamjambo. Ando betu mogeni, mogeni kaire. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi kwanza nataka nilete rambirambi zangu za marafiki wenu wengi, akiwemo naibu wangu wa rais Profesa Kithure Kindiki, wafanyikazi wote wa serikali ya Kenya, kwenu kwa watu wa hapa Igembe na kwa familia ya Mama Charity na ndugu yangu Mheshimiwa TJ ama Julius Taitumu ambaye ni mbunge wenu, nikisema poleni sana kwa sababu ya mzee baba wetu Patrick. Mimi nilipata habari hii kutoka kwa rafiki yangu Julius, mbunge wenu, na nikasema ya kwamba kwa sababu nilikuwa tayari nimepanga mambo mengine, nikauliza naibu wangu wa rais aende anifanyie hiyo kazi ndio niweze nifike hapa niomboleze pamoja na nyinyi. Nasema poleni jameni. Na nasema hivyo kwa sababu huyu mzee wetu, Mzee Patrick Ntoanaiba, ako na historia na ako ni kielelezo mzuri sana. Tumesoma historia yake, ni kwamba mzee alijitolea, akawa ni mtu wa bidii, akawa ni mtu wa kujituma. Mumesikia amejituma akaenda kule Nanyuki, akajituma akaenda mpaka akafanya kazi kule Nakuru kwa mambo ya reli, akajituma akaenda mpaka Kwale kule Ramisi. Huyu mzee pia akajituma mpaka hata akafika Shimo la Tewa, akawa ni mtu wa kujituma na ni mtu wa bidii. Vile alienda mpaka akafanya kazi katika Kenya Railways kule Nakuru. Mimi ninaamini ya kwamba kama angekuwa bado kijana leo angekuwa anafanya kazi pale Rironi tukiendeleza barabara hiyo ya kwenda Mau Summit, kwa sababu alikuwa ni mtu wa kujituma na bidii. Mimi najua ya kwamba huyu mzee, na mimi nataka niwaeleze vijana wake walio hapa, mkifuata hatua na kielelezo ya baba yenu ama nyinyi kama wajukuu wake, pia muwe na bidii vile mzee baba wetu alikuwa na bidii. Mnasikia alienda mpaka Kwale kule kwa Ramisi Sugar. Mimi najua pia huyo mzee kama Angekuwa bado kijana barubaru na amesikia ya kwamba tunaenda kujenga refinery kule Lamu, pia angekuwa amefika kule Lamu kufanya hiyo kazi ya kujenga refinery. Na nyinyi vijana wake mfanye namna hiyo. Mimi nataka niwakute kule Lamu vile baba wenu alikuwa kule Kwale, wakati tutaanza kujenga hiyo refinery mwezi wa 10 mwaka huu. Huyu mzee vile vile, kwa mimi kumsoma historia yake, ni mtu ambaye alilea familia. Sio kawaida na sio rahisi kwa mzazi kumlea mtoto wake mpaka akawa kiongozi, vile Taitumu ni kiongozi wa constituency hapa. It is the pride of every parent to make sure that their children not only succeed, but it is a high privilege for your child to be a leader in a constituency, in a county, or in a country. Kwa hivyo, huyu mzee alifanya bidii kwetu sisi ambao tuko ni wazazi, na hapa wazazi ni wengi, mimi nikiwa mmoja wenu, ya kwamba watoto wetu, vile mzee Patrick ametuonyesha, tuwalee kwa njia mzuri. Changamoto tulio nayo kama wazazi ni kwa sababu hatufanyi vile mzee wetu hapa Patrick alivyofanya na watoto wake. We must learn from him as parents. We must take time to make sure that we bring up families, children, mentor them, make sure they are responsible citizens, the way Mzee Patrick Ntoanaiba alifanya. Na ndio sababu leo mimi nimefika hapa, hata ingawaje sikupata kufanya kazi na mzee kwa karibu, nimekuja hapa kumuenzi, kumsherekea maisha yake, kwamba alikuwa ni mwananchi wa taifa letu la Kenya, mtu wa bidii, mtu wa kujitolea, alilea familia yake vizuri na ako na historia ambayo imeandikwa ya kufanya kazi hapa Igembe na katika sehemu zote za taifa letu la Kenya. Tunasema wakati mzee anaenda kupumzika, sisi tunamuenzi, tunamshukuru Mungu kwa maisha yake, na ile ya muhimu ambayo tunaweza kufanya ni kufuata hatua zake, the way he performed as a parent, vile alisimamia familia yake, vile alijituma akawa ni mtu wa bidii. Tufanye hivyo kwa heshima yake. Mimi nataka niwaambie watu wa Meru, mimi nilikuwa hapa karibu wiki 3 zilizopita, na ningekuwa hapa kesho kwa sababu nilialikwa na kanisa letu la Methodist nikuje hapa kesho. Nitaomba askofu, kwa sababu Askofu Maromba yuko hapa. Nitakuomba ya kwamba kesho unikubali nitume naibu rais akuje anisimamie katika hiyo kazi, kwa sababu pia nitakuwa na kanisa ingine kule Kitui. Na kwa sababu huyu kijana wenu naibu wa rais ni mtu wa bidii, mimi ninajua ya kwamba kila mahali nimemtuma anatimiza vile mimi mwenyewe ningefanya. Ni mtu wa kujituma, ni mtu wa kujitolea, ni mtu mwenye ako na akili, hana ukabila, hana chuki na hana kiburi. Kuna wengine wakipata nafasi ya uongozi wa kiasi wanakuwa na mambo mengi. Sitaki kusema ni kina nani hawa. Ati mnajua? Okay. So mimi nasema asanteni sana kwa kutupokea hapa leo.
Nasema ndugu yangu Julius Taitumu, pole sana kwa kumpoteza mama mzazi, baba mzazi, na mimi nataka nikueleze ya kwamba we are very proud of you as a leader. Wewe umekuwa kiongozi wa kujitolea. Mimi nataka niwaeleze watu wa hapa Igembe North, huyu mbunge wenu ni mtu wa bidii. Mara ananitembelea, tunaongea mambo ya Igembe North na mambo ya Meru County. Wakati nawatafuta hawa viongozi wa Meru County, mmoja wao ambaye namtafuta kwa urahisi ni huyu Taitumu. Na ni mtu ukimtuma ni mtu mwaminifu. Ile ametumwa nayo anafikisha. Kuna mambo mengi tumefanya pamoja na yeye hapa kwenu. Kwanza alikuja akaniuliza mambo ya title deed, akaniambia, Bwana Rais, tuko na shida ya title deeds Meru, lakini shida kubwa zaidi iko Igembe, na ile kubwa zaidi ya kuliko iko Igembe North. Nilimtuma hapa huyu Taitumu na gavana wenu na waziri wangu Alice Wahome, wakakuja na title deeds 30,000 ya kwanza tukapatiana. Sasa mimi nataka mjue zile title deeds za kwanza zilifika, zile za pili mimi nitakuja nazo mwenyewe. Alikuja huyu muungwana akaniambia ya kwamba tuko na matatizo ya mabarabara hapa. Tukakuja ya kwanza, hiyo barabara ya Kaelo Kamukunji kwenda mpaka Mutuati. Hiyo barabara contractor alitusumbua kidogo, nimemnyorosha, nimemrudisha, hiyo barabara yenu atakamilisha. Akaniambia pia tuweke barabara ingine, hiyo mmesikia akisema, ya kutoka Mea na hata mpaka Buluu, na iungane iende mpaka ishike Ndonyo. Hiyo barabara tumeweka milioni 113, contractor amefika tayari, atawatengenezea ndio iwe rahisi sisi kukabiliana na wale wakora ambao wanasumbua na mambo ya wizi wa ng'ombe. Lakini vile vile nilikuwa hapa Andobetwe na nikasimama hapo nikawaambia, tukijaliwa na huyu muungwana Julius, mkimchagua kama mbunge na mimi kama rais, hiyo barabara tutawawekea lami. Si ni kweli? Sasa contractor yuko hapa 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 Kaelo, amefika wiki mbili iliyopita. Mimi nataka aanze barabara kidogo, asonge songe. Baada ya mwezi moja ama mwezi moja na nusu nikuje ni launch hiyo barabara, tutengeneze itoke hapa Kaelo iende Mulika, iende Andobetwe. Na huyu mjamaa ameniambia ya kwamba anataka ile ya kutoka Lare kwenda Andobetwe pia hiyo itengenezwe. Nitafanya hivyo. Sawa sawa. Nataka hiyo ifanyiwe marekebisho. Si namna hiyo? Na itoke hapo Antopetwe iende mpaka Kina. Si namna hiyo? Hiyo barabara tumekubaliana, tumeweka pesa 1.7 billion, tutawatengenezea tuwawekee lami. Tumekubaliana jameni? Vile vile amenieleza mambo yenu ya stima, na ndio sababu hiyo tumeweka pesa shilingi bilioni 2.3, 3.3, 2.3 billion ya mambo ya stima, na tutahakikisha kwamba hii Meru haiwachwi nyuma. Vile vile watu wa Meru, mimi nataka mjue, wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya, hawa wabunge wenu wote tumeketi chini na wao sio mara moja tukipanga mambo ya Meru. Na ndio sababu hiyo leo tuko na miradi kupitia kwa Housing Fund. Tuko na miradi ya shilingi bilioni 20 hapa Meru County. Soko tunajenga soko 24 hapa Meru. 24. Tumeweka pesa 3.6 billion.
Ikiwemo soko yenu ya hapa Motwati, soko ya Lare, na mimi nataka hiyo Antobetwe hapa, tutapangana na huyu muungwana tuone vile tutafanya. Zile soko zingine zinaendelea Meru hii, soko 17 tayari inajengwa. Soko 4 bado tunachora ndio tuweze kuanzisha. Affordable housing inaendelea hapa Meru. Program ya hostels ya vijana hapa Meru. Tuko na hostels kwa zile technical training colleges yenu, university yetu ya Meru, KMTC, tumeweka hostels ya vijana 6,000 watakuwa na hostels in Meru County. Hiyo kazi yote tunafanya tukishirikiana. Wakati walikuja kwangu wakanieleza ya kwamba hospitali ya Meru haiko katika kiwango kizuri. Nikatoa pesa ya serikali shilingi bilioni 1, nikatumana wanajeshi wakuje wajenge hospitali yenu. Na mimi nataka kabla ya mwisho wa mwaka huu nikuje nifungue awamu ya kwanza, alafu tuendelee na awamu ya pili. Vile vile mumesikia, tulikubaliana ya kwamba, na mimi nilisimama mbele yenu wakati nilitafuta kura zenu, nikawaambia sio vizuri mtu auze shamba yake ama mifugo yake alipe gharama ya hospitali. Na ndio tukatengeneza universal health coverage. Hapa Meru watu ambao wamejiandikisha kwa SHA ni watu 690,000. Mimi nawauliza, bado tuko na watu karibu 800,000 hawajajiandikisha. Mimi nawauliza watu wa Meru, tunataka kila mwananchi ajiandikishe ndani ya SHA, ndio sisi tuwe na data ya kupanga vile tutahakikisha madawa ya kutosha, tuweke vifaa hospitali ya kutosha, na pia tuwe na wauguzi wa kutosha. Mimi nawauliza, ili tuwe na mpango ya sawasawa hapa Meru in the last 1.5 years, nataka mnisikize kwa makini. In the last 1.5 years, kwa mwaka moja na nusu ambayo imepita tangu tuanzishe SHA, tumelipa gharama ya hospitali hapa Meru shilingi bilioni 5.6, 5.6 billion shillings has been paid to facilities in Meru County. Pesa ambayo haikulipwa na NHIF kwa miaka 10. That is what we are paying. Na mimi nataka niwahakikishie mahali bado kidogo tunataka kurekebisha, tutarekebisha mpaka tuhakikishe hakuna tena mwananchi anauza shamba yake ama ng'ombe yake ama mifugo yake ati anaenda kulipa gharama ya hospitali. We want to make sure matibabu isiwe ni starehe ya watu matajiri. Matibabu iwe ni haki ya kila Mkenya, kwa sababu hiyo ndio katiba inatuamurisha. Sio kama tunaelewana. Vile vile mimi nataka niwaeleze katika hiyo safari pia tumekubaliana mambo ya barabara mpya ambayo tumeweka budget ya Meru ni 252 kilometers of new roads in this Meru County. Na tumeongezea kwamba ile Nithi Bridge ambayo imetusumbua miaka nyingi, watu wanazika watu kwa sababu ya hiyo Nithi Bridge, tumewapatia bilioni 7, na hiyo barabara mimi nitahakikisha kwamba hiyo daraja imejengwa ndio tuweze kukomesha maafa katika hiyo sehemu. Na kazi zile zingine zote ikiwemo mambo ya usalama. Wakati tulipata matatizo, tuko na shida kidogo hapa ya watu wakora na wezi wa mifugo. Nimetumana askari wengine 200 wakuwe hapo, na nimesema ijengwe permanent. Musikuwe na wasiwasi. Mambo ya ukora na wizi wa mifugo yenu tutakomesha. I want to assure you. Nimeongea na hawa wabunge wenu, nimeongea na gavana wenu na viongozi wale wengine, na tumekubaliana. Na mimi mwenyewe nimeweka mikakati ya kutosha kuhakikisha kwamba tunakomesha wezi wote. Kwa Kwa sababu sio vizuri miaka 60 baada ya uhuru bado tuko na ujinga wa kuibiana ng'ombe. Hiyo ni upuzi, inaturudisha nyuma. Si ni kweli? Sikizeni watu wa Meru. Hiyo kazi yote ambayo tumefanya ya housing, ya matibabu, ya hostels, ya masoko, mimi pia nataka niwaambie kila mtoto wa Kenya lazima apate nafasi ya kusoma. Mimi nimefurahi sana mzee huyu, mumesikia vile alishirikiana na wenzake tukawa na masomo katika sehemu hii. Mimi nawauliza wananchi wote, hatutaki mtoto hata mmoja awachwe nyuma kwa mambo ya masomo. Na ndio sababu hiyo tunazidi na kuongeza pesa ambayo inaenda kwa masomo ya watoto, kwa sababu masomo ndio inatuletea usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini, mtoto wa rais, mtoto wa mama mboga wanakuwa sawa wakienda shuleni. That is how we create equity and equality. Na ndio sababu hiyo mimi na hao wabunge nilipendekeza ya kwamba tuongeze budget ya kwenda kwa masomo ya watoto wetu. Tumeongeza, ilikuwa bilioni 500 2022. Last year, hii mwaka ambayo tumefunga ilikuwa 700 billion. Tumeongeza sasa imefika 784 billion ya mwaka huu ambaye tuko tumeanza. Na tunataka tuhakikishe ya kwamba tuko na walimu ya kutosha, madarasa ya kutosha, tuko na CBC ya kutosha ama ambayo tumekubaliana nayo, na pia tuko na funding model ya universities na TVET kama hii iko hapa, pesa ya kutosha kusomesha watoto wetu wote. That is my commitment. Tumeajiri walimu 100,000 kwa miaka 3. Mwaka huu tena tutaajiri walimu wengine 24,000 kwa sababu tunataka kuhakikisha hakuna mtoto anaenda shule anakosa kusomeshwa. That is our commitment na tunaendelea na hivyo. Kwa hivyo nyinyi watu wa Meru mnasema tuendelee na hiyo kazi ya kusongesha maendeleo mbele. Tujenge barabara, hata hii ya Kaelo kwenda mpaka Kina tujenge. Tujenge mambo ya masoko, tupange mambo ya hostels, tusimamie kilimo sawa sawa, tusimamie matibabu sawa sawa, tuhakikishe kwamba watoto wetu wanasoma. Tuendelee ama tuendelee? Mimi najua ingekuwa furaha ya huyu mzee ambaye tumemzika leo hapa, tunaenda kumzika, ya kwamba kila mtoto apate nafasi ya kusoma, tuwe na maisha ya sawa sawa, tuwe na matibabu ya kutosha. Na ndio sababu hiyo mbunge wenu ambaye ni kijana wa familia hii amenieleza kwamba hii shule yetu ya Ngiriana ama inaitwa nini? Hii Ngiriana hii ati iko matatizo hapo kidogo. Kwa sababu nimesimama hapa leo, wewe Bwana Taitumu, nitakupatia milioni 10 ya kujenga madarasa. Jenga madarasa vizuri kwa hiyo shule, my friend. Si ndio? Nitafutia account yako ya shule alafu nitafanya hivyo. Na wakati hiyo ingine nitakuja hapa, nitakuja kuangalia. Si namna hiyo? Na vile vile nimwambie ndugu yangu mheshimiwa, kwa sababu mzee huyu alikuwa ni mtu wa kanisa na alimpenda Mungu. Na mnasikia alikuwa anafika kanisani mapema, sio mtu wa kuchelewa. Mimi nimechelewa kidogo leo kwa sababu ya mambo ya anga. Kawaida nilikuwa tayari kuja hapa saa 3, lakini anga ilinisumbua kidogo. Na nilikuwa mtu wa mapema kanisani. Hiyo kanisa ambaye huyu mbunge aliniambia inaitwa Mailune. Hiyo kanisa ya Mailune, nikitoka hapa sijui bishop ya pale yako. Haya. Nitakuachia milioni 2 uende una kanisa hiyo uende utengeneze. Lakini watu wa Igembe, mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu. Tunaelewana jameni?
Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu ya kwamba ile kazi ingine yote tumefanya kwa sababu ya umoja na ushirikiano, na mimi nataka niwashukuru hawa wabunge wenu kwa sababu nikipeleka mapendekezo bunge, kama ni sheria ya housing wamepitisha, kama ni sheria ya universal health coverage wamepitisha, kama ni budget ya kuhakikisha kwamba tuko na pesa ya kuajiri walimu wamepitisha. Mimi nataka niseme tukienda mbele, nyinyi mmesikia tumepitisha sheria zingine mbili, sheria ya National Infrastructure Fund na sheria ya Sovereign Wealth Fund. Hiyo Infrastructure Fund, nataka mnisikize kwa makini, ni kwa sababu kuna mambo tunaweza kufanya na budget ya Kenya na tumejaribu, lakini kama tunataka kuharakisha maendeleo ya taifa letu la Kenya, lazima tutumie akili, lazima tuwe na innovation. Na ndio sababu nchi zingine wametushinda na maendeleo kwa sababu hatujajipanga vizuri. Na ndio sababu hiyo nikaenda bunge mwaka uliopita kwa national address, nikaambia bunge inabidi tubadilishe vile tunaendesha maendeleo yetu, ndio maendeleo yetu iende kasi, tusibaki nyuma na tusiachwe nyuma na wale ambao wametuacha nyuma kama Singapore, Malaysia, sijui North Korea ama South Korea. Mimi ndio nikasema lazima tuwe na mpango mpya, na ndio sababu leo tuko na National Infrastructure Fund. Sikizeni ndugu zangu watu wa Meru, kwa hiyo National Infrastructure Fund tayari tumeweka pale pesa shilingi bilioni 350 in the last 3 months. Na sasa tuko tayari kupanga mambo matatu ya muhimu. Jambo la kwanza, kuhakikisha kwamba tuko na stima ya kutosha. Hii taifa letu la Kenya tunahitaji megawatt 10,000 mpya ndio tusambaze stima ifike kila mahali, tuwe na stima ya kutosha kuendesha viwanda vyetu, na tuwe na stima ya kutosha kuendesha mambo ya teknolojia katika taifa letu la Kenya. Jambo la pili, bado hatuna barabara ya kutosha. Ukifika hapa bado wananchi wanalalamika hatuna barabara. Ukifika pale bado ni vumbi. Ukipita pale bado ni matope. Tumejenga barabara kilomita 20,000 kwa miaka 60. Mimi nawaambia ndugu zangu watu wa Kenya, nchi zingine wamejenga barabara kilomita milioni 1, sisi tuko 20,000, na ndio sababu bado tuko na changamoto kubwa. Hii National Infrastructure Fund itatupatia uwezo ya kutengeneza barabara kilomita 20,000 zingine in the next 7 years. Ndio hizi barabara mnamwambia huyu mbunge wenu na hawa wabunge wote, sasa tutakuwa na mpango ya sawasawa. This is what other countries have done and this is what we must do. We must be innovative, we must be bold, we must be courageous and we must do the right things. Kwa hivyo, na jambo la tatu ni ile mumesema. Mumesema hapa hatuna maji ya kutosha. Ni kweli ama si kweli? Si hapa tuko na matatizo ya maji? Na njia ya kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya, njia ya kutumia kilimo kuzalisha mambo ya uchumi wa taifa letu ni kupitia kwa kutega maji, water harvesting, water storage na mambo ya irrigation. Na nakubaliana na nyinyi 100% hapa Igembe inatoshana na dams kubwa ambayo itawasaidia kuwa na maji ili muweze kuendesha ufugaji, muendeshe kilimo na muzalishe mambo ya chakula, tupeleke taifa letu la Kenya mbele, tuondoe aibu ya njaa na tuwe na pesa katika mifugo yetu. Mkiona hizi miti ni kumaanisha iko maji, si namna hiyo? Shida tu ni kwamba hatujajipanga vizuri. Wakati kunanyesha, tuwe na damu ambayo itahakikisha kwamba tuko na maji ya kutosha.
Huyu kijana wenu, huyu Bwana Mugaa, ni injinia wa maji. Na mimi nataka niwahakikishie sasa, kwa sababu tumepanga National Infrastructure Fund. Tumekuwa tukiongelelea dams Kenya hii miaka yote, lakini hatujakuwa na mpango ya pesa ambayo itatusaidia kutengeneza hizo dams. Now we have the solution hapo kwa National Infrastructure Fund. Kwa hivyo huyu kijana shortly atakuwa, nimemwambia ajipange, nimemwambia anipatie dams priorities ambayo sasa nitamwekea pesa, tusonge mbele, tubadilishe Meru na tubadilishe Kenya. Meru tumekubaliana? Nasema haya mambo mbele ya huyu mzee wetu akiwa amesafiri na tukiwa katika safari yake ya mwisho, kwa sababu ametuzalishia kiongozi na yeye mwenyewe amechangia sehemu kubwa ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Na ndio mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Meru, tuko na nafasi ya kubadilisha taifa letu. Haya mambo ambayo tumefanya, ambayo mumesema hapa haijafanywa ni madogo. Bado tuko hapa mbele. We can do better, we can do more, we can be greater. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi. Unajua Waswahili wanasema debe tupu haliachi kutika. Ukiona mtu wako na kelele mingi ni kwa sababu ni debe tupu, hakuna kitu ndani. Sio kama mnanielewa? Hawa watu mnaona wakizunguka zunguka na makelele, ukiwauliza vile watoto wetu watasoma hawajui. Ukiwauliza vile maji itapatikana hapa hawana mpango. Ukiwaambia vile tutakuwa na stima ya kutosha, they don't know. Ukiwauliza vile matibabu itakuwa Kenya hawajui. Na ndio mnasikia kelele yao ni mingi. Lakini mimi nimewauliza macho kwa macho hawa watu ambao wanapiga kelele, nimewauliza hawa wananchi ni watu wako na akili. Mimi naamini kila kiongozi anachaguliwa kwa ile kazi amefanya, kwa ile maono ako nayo. Ni kweli ama si kweli? Yes. Kwa hivyo nyinyi kama wananchi mtafanya mtihani ya kila kiongozi mwaka ujao. Kila kiongozi apimwe na kazi yake. Kuna hata wengine hawajui Antobetwe ni wapi na wanataka kupigiwa kura. Wewe utapigiwa kura hujui alafu sijui kama tunaelewana my friends. Tuko pamoja? Eh? Kwa hivyo mimi nawauliza ndugu zangu watu wa hapa Igembe, kwa sababu tunataka tushirikiane na tunataka tufanye kazi pamoja. Mimi nawauliza tutembee pamoja, tufanye kazi pamoja. Ile mipango tuko nayo hapa mbele, Mungu atujalie ndio tuweze kubadilisha taifa letu la Kenya. Mipango na maendeleo ya taifa letu la Kenya limechelewa na imecheleweshwa na watu wa makelele mingi na kazi kidogo. Sio kama tunaelewana? Tuko pamoja? Si kila mtu atapimwa na ile kazi atafanya, si ndio? Yes, mtu atueleze barabara gani ametengeneza, stima gani ametengeneza, maji, watoto ngapi wamesomesha, matibabu amepanga namna gani. Mtu huwezi kupiga tu kelele hapa one time Kasongo sijui nini atupigiwe kura. Utapigiwa kura namna gani bana? Sijui kama tunaelewana. Meru tumekubaliana? Mimi nitarudi hapa, sio leo kwa sherehe ya mzee, lakini nitarudi hapa kwa mambo yetu ya maendeleo, na tutapangana na huyu Julius tukuje tusonge mbele pamoja. Wacha niseme hivi nikimalizia, huyu Julius Taitumu vile nimesema ni mtu mwaminifu, ni mtu wa bidii. Kama mimi ningekuwa mtu wa kupiga kura hapa Igembe, mimi ningepigia huyu jamaa, kwa sababu ni mtu wa bidii, ama namna gani? Yes. Mara akikuja kuzungumza na mimi Ni kupanga vile Igembe itabadilika. Mimi nimekuja, mimi si mgeni hapa Meru. Mimi nimekuwa hapa sana. Kuna siku nilikuwa nakuja hapa Meru, makelele inapita miti juu. Kelele ilikuwa mingi. Wakati mmemchagua huyu Reverend Isaac, huyu kijana wenu hapa, ikatokea amani hapa Meru. Ni kweli ama si kweli? Wanasema mgala muue, lakini haki yake mpe. Huyu kijana ambaye mmempatia nafasi ya governor, mumuongezee nafasi ndio aweze kuwatumikia hapa Meru. Na tuko na ndugu yake, huyu ndugu yangu senator wetu, huyu Kathuri Murungi. Huyu Kathuri Murungi kama angekuwa ni mtu ambaye ni wa tamaa, angesema asimame governor. Lakini alisema kwa sababu huyu ndugu yake mdogo Mheshimiwa Mutuma amekuwa governor mbele yake, amesema wacha tumalizie huyu nafasi yake, alafu baadaye Mungu akipenda atajipanga. Sijui kama tunaelewana. That is my friend Senator Murungi, mimi nakwambia asante sana for being a selfless leader na kukubali ya kwamba huyu mdogo wako kwa umri anaweza kuongoza. Na mauliza hawa viongozi wengine wote. I want to thank the members of parliament here for being patient with yourselves and for being united and for working with me. Mimi nawapigia salute jameni. Asanteni sana viongozi. Na mimi nataka nishukuru speaker wetu wa hapa, Bwana Ayub Bundi, na wabunge wetu wa bunge la kaunti la Meru. Ni watu wa bidii, ni watu wa kujitolea, na mimi nawashukuru sana, mumetushikilia, mumepanga mambo ya Meru vizuri, sheria mnapitisha, mumetupitishia ile masoko yote tunataka kujenga, mumeapprove all the plans ya affordable housing na zile zingine zote. I want to say thank you very much for your leadership. You have my support 100%. Hiyo ndio uongozi wa viongozi wakishirikiana wafanye kazi pamoja, kazi inakuwa rahisi, maendeleo inapatikana na umoja inaleta watu pamoja. Nataka niwashukuru tena na niwashukuru tena na niwaambie tushirikiane na tutembee safari hii tukiwa pamoja. Mwisho kabisa, mimi nataka niwaambie kwamba sitaenda sana, nitarudi hapa tena mpaka hii Meru ibadilike na Kenya isonge mbele. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Mnasema huyu Taitumu mtamfanyaje? Ati? Na huyu Mutuma? Na huyu Mutuma? Na Senator Kathuri? Na Mama County? Na William Ruto? Bas, asanteni sana. Murungu abutharime. Mungu awabariki jameni, nawapenda. Thank you.